Nikasema hakuna kitu kinaumiza kama kujua. Vitu vingi tunatafuta kujua, lakini tunatafuta pressure. Vingine Mungu anatuficha ili tuwe salama. Kuna watu niwahi kusema siku moja, ukiona kichwa cha mume wako ni saa 10 kasoro, usihangaike na simu yake. Usihangaike nayo, kwa sababu unachokitafuta ni pressure. Unatafuta kujua kitu ambacho kitakuumiza. Wewe unajua kabisa mume wangu kichwa chake mbofu mbofu, hakijakaa sawa, Yesu hajakikarabati bado. Message inaingia, unasema nani? Nani? We omba Mungu akulinde, mlee watoto salama, mfike mwisho wa safari. Wakasema mchungaji, hapana, unafanya watu wawe waovu. Hapana, mimi sina shida na huyu mwovu. Huyu mwovu kashaharibika tayari, lakini nakuprotect wewe, wewe ambaye umejilinda, umejitunza, usiharibike pamoja na mharibifu. Ndio wewe, Mungu amekupa neema ya hofu ya Mungu ndani yako, hutoki nje, huhangaiki na mipango ya kando, unamwabudu Mungu, unatunza familia. Lakini bahati mbaya umepewa Boko Haramu huyu ndio mume wako unaishi naye, kichwa chake hakijatulia, kina pepo la kutokuridhika. Yaani amejifanya hapa Kenya ndio tester, yaani ni wa kutest kila mahali. Mpaka unajiuliza, Mungu, ulinipa mume, ulinipa tester? Alafu unakuja kufuatilia simu yake, utafute matatizo wewe. Ha, mchungaji, lazima nijue, lazima nijue. Kujua kuna gharama, kuna gharama kujua. Unajua wakati mwingine usalama wako ni kwa sababu kuna vitu hujui, lakini ukijua vitakuumiza. Ndio maana nilisema siku ile Michelle, kama nakumbuka, nikasema tulikuwa kule kwa nani,